Wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Niwapongeze tena kwa uwepo wenu jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumeanza jana na leo tunaendelea pia. Na wewe ambaye unahudhuria, manake Mungu amekukusudia. Kwa hiyo wala usishangae, wewe ndo Mungu amekukusudia. Basi tutaendelea na somo letu, tunajifunza umuhimu wa neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Umuhimu wa neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakupa utukufu na heshima. Ninalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa kuwa ni Mungu unayetuwazia mema, Mungu wetu unatupenda. Unatufundisha ili tufungue ufahamu, ili giza lililopo liondolewe. Baba Mungu, tunajiweka tayari, tunaomba useme nasi Bwana. Kila mmoja ambaye yuko hapa umpe kusikia, na yale atakayosikia yakawe na matokeo katika maisha yake. Ninakushukuru Mfalme, nikiamini ya kuwa uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Yeah, tunajifunza kuhusu neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Neema ni zawadi inayotoka kwa Mungu inayotuwezesha kufanya mambo yaliyo nje ya uwezo wetu. Na ijulikane pia kwamba neema ni upendeleo kwa lugha nyingine. Maana yake wakati mwingine ni kitu kinachotendeka kwa mtu bila kustahili. Kwa hivyo ndio tunajifunza somo hilo la neema ya Mungu. Tukijaribu kuanzia hasa katika tukizungumzia wokovu, maana yake maandiko yanasema tunaokolewa kwa neema. Mtu anaweza akajitahidi kuwa mzuri lakini bado akakosa neema. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa neema katika wokovu. Haya maisha yetu yanategemea neema. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukisoma katika Ebrania sura ya 12, Ebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 15. Ebrania 12:15 inasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Nilisema jana kwamba neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu, mambo yake yanakwenda vizuri, hata kama mazingira hayafanani, hata kama wanaokuzunguka wao wamepatwa na mabaya, lakini kwa neema unaweza ukanufaika au ukasalimika. Inaweza ikatokea ajali, watu wengi mlio pamoja wakapoteza maisha, na ni gari hilo hilo, lakini kwa neema ya Mungu ukakuta umesalimika. Kwa hivyo katika maisha yetu ya hapa duniani, ili tuweze kustawi, tunahitaji neema ya Mungu. Kwa bila neema ya Mungu mambo yatakuwa mabaya. Katika Ibrania tuliyosoma anasema mkiangalia sana mtu asipungukie neema. Kuna wakati neema huwa inapungua, lakini kiuhalisia inaonyesha kwamba neema iko vile vile, isipokuwa kinachopungua ni mtu katika neema ya Mungu. Yaani mtu anaweza akapungua au akaipungukia neema. Ndipo maandiko yanaposema kwamba mtu asipungukie neema. Neema inabaki vile vile, ila mtu anaipungukia neema. Kwa tunapojifunza, manake itakusaidia kutafakari na kugundua kwamba Inawezekana umeipungukia neema, na kwa ujumla wengi tumeipungukia neema. Na nilisema kwamba neema ya Mungu ipo ama imekusudiwa kwa kila mtu aliyeokoka. Ingawaje tangu ulipoumbwa Mungu hakukuacha bila neema yake, ila umeendelea kuipungukia neema kadri unavyokuwa. Yaani kadri unavyoendelea katika maisha ndivyo umeendelea kuipungukia neema, ambapo ilitakiwa kadri unavyoendelea kukua mwende sambamba, wewe unaongezeka na neema inaongezeka. Kwa hiyo watu tumeendelea kuipungukia neema, alafu tunakuja kustukia tuko mbali, naanza kuona hakuna kitu kinaenda. Kwa nini? Tumeipungukia neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu aliyeumbwa Mungu aliachilia neema kwake. Kwa hiyo mafanikio ya mtu ni neema tu. Ukigundua hilo utajua kwamba unatakiwa tu kujitahidi kuhakikisha unarejea chini ya uvuli wa neema ya Mungu aliyoiachilia kwako, si vinginevyo. Hakuna sababu ya kutafuta si waganga wa kienyeji, hapana. Mafanikio yanategemea neema ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisikia baraka zinakuja kutokana na kiwango cha neema, maanake kuna kiwango fulani cha neema ambacho huwezi kufanikiwa zaidi ya kiwango cha neema ulio nayo. Ukifanikiwa zaidi ya kiwango cha neema, hali inaweza ikawa mbaya. Kwa hiyo huwa Mungu anapokupa vitu inategemea neema iliyo juu yako. Huwa ni kwa kadri ya neema ulio nayo. Kama neema ni kidogo, unapewa sawasawa na neema ulio nayo. Ndio maana utagundua kuna watu wamepata neema zaidi. Kwa hiyo inategemea na namna. Ukiwa na neema zaidi, mambo mengi yatakuja kwako. Kwa hiyo neema, tusiipungukie neema. Ndio maana mwandishi anaandika anasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema. Manake tuna kazi sisi ndani ya kanisa kuhakikisha kwamba tunalindana. Kuangalia sana manake ni ku keep eyes upon something, yaani kuendelea kutazama jambo fulani au kuendelea kumtazama mtu fulani, kwamba Bwana umeambiwa muangalie Esther, kwa hiyo unaendelea kumwangalia ili kusudi awe vile ambavyo aliyekuambia anataka. Mungu anatuagiza tuwe watakatifu maisha yetu, anatuagiza tuwe watiifu maisha yetu. Kwa hivyo tunapaswa ku keep our eyes to our friends, yaani kuendelea kuwatazama marafiki zetu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 tutasoma hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 tumesoma mara kadhaa, lakini tutasoma hapo. Anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Kitu kinachozungumzwa hapa ni utii, kwamba kinachoagizwa ni utii. Kwa hiyo kitendo cha utii kinasababisha neema ya Mungu kuongezeka, ambao neema ikiongezeka ndio inayosababisha baraka za Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tukitafuta baraka za Mungu lakini haziji shortcut. Kuna kakiungo kengine kanaitwa neema. Kwa hiyo unaweza kupokea baraka sawasawa na neema ya Mungu iliyo juu yako. Lakini hii neema nayo ingawa ni inatokeza mahali ambapo unataka kuachwa, neema ya Mungu inasimama. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekusudia jambo kwako, ile neema ya Mungu inakufunika. Wakati wanadamu wanakupangia mabaya fulani na Mungu anakuwazia mema, anaacha kabisa watu wajiridhishe kwamba huyu mtu mahali alipofika hapa hawezi kutoka tena. Halafu Mungu anaachilia neema yake, mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema sote tumezaliwa na neema ya Mungu, ila maisha ya dunia Yameendelea kutuharibu kiasi kwamba tumeipungukia neema. Lakini kama tunataka kustawi, tuanze kuchangamka sasa ili tuirudie neema ya Mungu maishani mwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisoma jana maeneo mengi, lakini pia tulikazia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 39. Tukamwona Yusufu jinsi ambavyo neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake, alifanikiwa katika maisha yake. Ameitwa mtumwa ni sawa, lakini haikupunguza neema ya Mungu juu yake. Kwamba unaweza ukaitwa majina yote wanavyoweza kukuita majina mabaya, lakini wewe kazia sana kwenye ile neema ya Mungu iliyo juu yako. Watabadilisha wenyewe hayo majina. Mungu atakapokubadilishia jina, watabadilisha tu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumeona habari ya Yusufu namna alivyoishi, tukaona neema ya Mungu ilikuwa kwake na amestawi sana, hata bosi wake akamwamini na akamheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ile neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Na tukiendelea kupata mifano mbalimbali, tunamsoma Daudi mfalme kwamba kabla ya hapo huyu mtu alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa ni mtu wa msituni, anachunga wanyama. Lakini pamoja na hayo, Mungu alikuwa ameachilia neema juu yake. Na ndiyo maana hata wakati wanawaza nani awe mfalme, hakuonekana kama anaweza kustahili. Lakini wale wanaoonekana hawastahili, neema ya Mungu ikiwa juu yao, mambo yanakaa vizuri. Kwani Mungu anaweza kumnyenyua mtu asiyestahili machoni pa watu na kumstahilisha machoni pao. Ndiyo maana unasikia anasema anavichagua vitu vinyonge. Maana yake ni kwamba Mungu havutiwi na vitu vinyonge. Eti anavichagua vitu vinyonge. Watu wanyonge ndio wanapewa nafasi, lakini si kwamba hao ndio wazuri, hapana. Ila maana yake ni kwamba yeye Mungu anapenda kufanya kitu ambacho wanadamu hawakutegemea. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza nini? Neema ya Mungu. Na tunapoendelea kujifunza kuhusu neema ya Mungu, utaona kwamba Yona alikuwa ameagizwa na Mungu aende Ninawi, akabadilisha mwelekeo, badala yake akaenda kwenye nini? Kwenye majukumu yake. Akiwa huko ilitokea nini? Ilitokea mawimbi ya bahari. Alafu ikabidi atupwe ndani ya nini? Ndani ya maji, akamezwa na samaki. Sasa ukishamezwa na samaki huwezi kuishi. Maana yake ukishamezwa na samaki mambo yamekwisha. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Yona aliweza kuwa hai tena. Amen.
Amen.
Ndani ya tumbo la samaki, lile jeshi la wanamaji wa nini? Zimamoto na uokoaji wanaweza kuingia ndani ya tumbo la samaki kumwokoa. Na alikuwa ni samaki mkubwa, alafu yuko chini, hawezi kumfikia. Kwa hiyo ninazungumzia nini? Neema. Ili kwamba hata kama siku moja utakuta uko kwenye mazingira fulani ambayo sio mazuri, neema ya Mungu ikufanyeje? Ikusaidie. Haleluya.
Amina.
So, ile Yohana sura ya pili. Yohana. Na ni Yona, sio Yohana, Yona. Sura ya pili mstari wa kwanza. Inasema hivi: ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Hayo anayaongea akiwa wapi? Tumboni mwa samaki. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulinizunguka, ulinizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake Yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, ee Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira, Yona yuko ndani ya samaki, ni mahali ambapo huwezi kukimbia tena. Hakuna jeshi la uokoaji linaloweza kuingia pale, hata kama kuna wataalamu, hapana. Kwa hiyo Yona alikuwa mahali ambapo kwa kweli hakuna uwezekano wa kuishi tena, na yule samaki amemmeza, sio utani, na alimmeza kama chakula. Kwa hiyo maana yake mle ndani alitarajia kuoza, lakini pamoja na hayo neema ya Mungu ilimsaidia. Sio kwamba yule samaki alikuwa mgonjwa, hapana, ila neema ya Mungu ilimsaidia. Neema ya Mungu ilipokuwa juu yake, yule samaki alimtapika Yona akawa mzima. Kwa hiyo unaweza ukaona hapana kitu cha kujisifia hapo ila neema ya Mungu. Hiki ni kitu ambacho ni maalum sana kwa ajili ya watu wa Mungu waliookoka, watu wa Mungu wanaompendeza. Mara zote anatamani wakae zaidi kwenye uwepo wake ili aachilie neema. Kuna wakati akili yako imefanya kazi mpaka imechoka. Kuna wakati watu wamejitahidi wakusaidie lakini hawaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maombi yetu tunapokuwa tunaomba, unapoona kila njia imekataa, tunapaswa kuapply njia ya kuomba neema ya Mungu sasa kwenye maisha yetu. Haleluya. Kuna maeneo ambayo inabidi upambane, lakini unaweza ukapambana hakuna kinachoendelea. Unaona hapa sitoki, lakini katika Mungu wetu amekusudia kutusaidia na hatuwezi kuachwa hivi hivi. Lazima mabadiliko yatokee, kama tulivyoambiwa mwaka huu kwetu ni mwaka wa shangwe na mabadiliko, lakini haiji hivi hivi. Ili ije lazima kuwe na changamoto fulani ambazo lazima unapitia. Jana tulijifunza kwamba unapotaka kuhama level nyingine lazima kuwe na mtikisiko kidogo. Haya maisha ulionao sasa hivi, Mungu atakapotaka sasa akusogeze kidogo mbele kidogo, lazima mtikisiko fanyeje utokee. Na hicho ndicho kimetusumbua mara nyingi sana. Kuna watu wengine hapo ulipo, yani kila Mungu akitaka kukunyenyua tu, mtikisiko wake unakuathiri, unarudi chini, unakuta huwezi kwenda mbele. Tunawezaje kwenda mbele? Tunahitaji tuwe watulivu, halafu tuombe neema ya Mungu itusaidie. Katika kuomba kwetu tumwambie Mungu, pale ambapo ukitaka kunisogeza, mtikisiko unaotokea nashindwa kustahimili, lakini kwa neema yako nitaweza. Maana kuna wakati haiwezekani kwa sababu ninaweza kusoma, haiwezekani kwa sababu naweza kujieleza, haiwezekani kwa sababu naweza kujitetea, ila kwa neema yako, kwa neema yako ninaweza. Ukisoma katika Wafilipi sura ile ya, nafikiri ni sura ya 4, mstari kama wa 13 hivi, Wafilipi. Kwa hiyo tusome tuhakikishe. Wafilipi 4:13, kwa hiyo tuhakiki hiyo Philippians. Wafilipi pale, yes, sura ya 4 mstari wa 13. Inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lugha ya hapo pale tunaona neno nguvu, lakini kabla ya nguvu kuna neema ya Mungu, kwa sababu sio kila mtu mwenye nguvu ameweza kufanikiwa, hapana. Ila neema, ukiwa na nguvu bila neema huwezi kwenda. Kwa hiyo sasa Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninazungumza habari ya neema. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Inawezekana hujanielewa, lakini kadri tunavyoendelea utanielewa tu. Ndio maana mimi nikipewa masomo linakuwa somo linalochukua muda, ili kama huwezi kuelewa kwa siku moja, siku ya pili uanze kupata mwanga. Nazungumza neema. Kila mtu hapa amezaliwa na neema.
Na maandiko yanatuambia shetani ni mwizi. Kwa hiyo kuna namna ameendelea kukuchanganya ukaipungukia neema, ama kuna vitu ameendelea kuviiba. Mungu ameendelea kuweka software ndani yetu. Unaona, kila unapopiga hatua kuna software inatumwa ndani yako. Lakini sasa kutokana na mazingira unaibiwa na adui, alafu kiibiwa unabaki dormant. Yaani maana yake unadumaa. Alafu neema ya Mungu haiachiliwi jinsi inavyotakiwa. Yule mwizi yuko karibu sana, yuko kando kando na sisi. Kwa hiyo ukitaka kupiga hatua tu anakushawishi. Ukitaka kupiga hatua hivi anakushawishi. Na wewe unaposhawishika tu tayari unaanza kuipungukia neema. Wakati nani Yusufu anataka kupiga hatua aende mbele, liliingia jaribu. Na jaribu lile halikuwa jaribu linalotisha kwa CGM wa leo. Yule mwanamke mke wa boss amemwamini sana Yusufu, lakini pia amependa kwa sababu ustawi waliokuwa nao ulisababishwa na Yusufu kuwepo pale. Kwa sababu Yusufu akiwa mtumwa ameuzwa pale, ndipo mambo yalianza kwenda vizuri. Na yule bosi wake akaangalia, akagundua kwamba hakika mtu huyu neema ya Mungu iko pamoja naye. Kwa hiyo lazima walikuwa na muda wa kuzungumza, yaani Potifa na mke wake. Kwa hiyo lazima Potifa alikuwa anaongea na mke wake kwa habari ya Yusufu. Walimpenda wote wawili. Na ndiyo maana yule bosi wakati anakwenda anasafiri, anamwacha Yusufu, mke wake hajalalamika kwa sababu alipendezwa na uwepo wa Yusufu pale. Yusufu ni mtumwa, lakini Mungu anampandisha viwango taratibu kwa kadri ya neema ilivyo juu yake. Amen. Mungu alipomfunulia kidogo Yusufu mambo yatakayompata, alipowasimulia ndugu zake, tayari vita ilifanyaje? Vita ilianza. Kwa nini? Anataka kupiga hatua. Vita ilianza. Wakaanza kumchukia, lakini alijua jinsi ya kuitunza neema. Halo? Ameendelea na maisha hayo. Siku zingine wako wanachunga wanyama kule, ili kuitunza neema vizuri na kuipalilia neema, anawapelekea chakula. Hebu imagine watu ambao wamekuudhi, wewe unaenda kuwatendea mema, hiyo inaitwa kupalilia neema. Yesu alitufundisha kitu kama hicho, lakini kwa sababu ya ugumu hatukumuelewa vizuri. Akasema ombea adui yako. Alikuwa na maana sana. Adui yako unapomwombea, hiyo unapalilia neema yako. Unajua neema ni kama mche. Mche ukipandwa unahitaji kupaliliwa. Hali kadhalika neema inapaliliwa. Kwa hiyo sasa Yusufu anaipalilia neema, anawapelekea ndugu zake chakula. Alipofika pale wakachukua kile chakula wakamtupa kwenye shimo. Wakati wamemtupa kwenye shimo, wanakula chakula chake, yuko kwenye shimo, lakini yeye anamwangalia nani? Anamwangalia Bwana. Alikuwa anajua kwamba kuna neema ambayo iko juu yake na itamfikisha mahali fulani, na anayesababisha ni Bwana. Kwa hiyo hata kama watu wataniudhi, hakuna sababu ya kuwashambulia, hakuna sababu ya kuwawaza sana. Mimi nitawaza habari ya Bwana aliyenionyesha maono yale. Nitamwaza Bwana wangu, nitaendelea kumwangalia Mungu anayeniwazia mema. Na mimi nataka nitumie fursa hii, acha kuhangaika na watu. Wengine hawajui hata historia yako, wengine hawajui chochote. Wewe angalia Bwana, jihangaishe zaidi kwa habari ya mambo ya Mungu ambaye ameachilia neema juu yako, ambaye anajua anakokupeleka. Achana na watu, usipoteze muda na watu. Mwambie jirani yako usipoteze muda na watu. Wewe mwangalie Bwana tu. Kwa yule mtu amepeleka chakula, wanakula chakula, lakini yuko kwenye shimo. Lakini baadaye maana walikuwa na plani kumuua, baadaye wakamtoa kwenye lile shimo, wakamuuza kwa Waishmael. Kuuzwa kwa Waishmael nayo ilikuwa ni hatua ya kimungu ya kumsogeza anakoelekea. Haleluya! Wale wamekaa naye kwa sababu hakukusudiwa kae na wale jamaa, ilikibidi nao wamuuze kwa nani? Kwa Potifa. Alipokuja kwa Potifa amekaa, mambo yakawa mazuri sana. Lakini kwa Potifa sio pa kuzeekea. Mungu alipaweka kama sehemu ya njia tu. Halo? Inawezekana kibarua unachofanya sio pa kuzeekea, ile ni njia tu. You are going somewhere, unaenda mahali fulani. Ndiyo maana ukiona rundikiwa mikazi peke yako, bosi anaongezeka kufoka na nini, usikimbie. Maana ukikimbia wewe unakimbia kabla ya kozi kukamilika. Kaa hapo kwanza ili umalize kozi utoke vizuri. Halo?
Hakuna kulalamika, wananipa kazi peke yangu, sijui wanafanya nini. Kazana hivyo hivyo, kazana hivyo hivyo. Muda wako ni mdogo sana wa kukaa hapo, maana hapo sio pa kuzeekea. Kwa hiyo Yusufu akakaa vizuri sana, neema ya Mungu ikawa juu yake. Sasa yule baba akiwa mbali, mke wake kumbe alikuwa anampigia mahesabu mara kwa mara. Baadaye akaanza kumwambia lala nami. Maana yake nini? Kitendo cha Yusufu kulala na yule mwanamke huko ndiko kungefanyaje? Kungefuta ile neema juu ya Yusufu. Na Yusufu atabakia pale, lakini kitakachotokea mke wa bosi atakapogundua, siku zile walikuwa wanaua. Kwa hiyo inawezekana Yusufu angechinjwa. Kwa hiyo sasa alipopewa hilo jaribu, kumbe anataka kusogezwa mbele. Yusufu akasema nifanyeje uovu huu nimkose Mungu? Maana yake huyu Mungu aliyesababisha neema juu yangu, nataka nikae naye vizuri. Sitaki kitu cha kuniingilia, sitaki kitu cha kunitenganisha, nataka nikae naye vizuri. Anasema hivyo Paulo, anasema ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Ameanza kuainisha vitu ambavyo vinaweza vikatikisa mtu, lakini Paulo anasema katika vyote hakuna hata kimojawapo kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Kristo yupi? Yule anayenitia. Kwa hiyo huyu jamaa tuliyemsoma Yona, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tukasoma huyu nani? Yusufu, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake, ndiyo sasa akafika mahali alikokusudiwa na Mungu. Sisi sote Mungu ametukusudia kufika mahali fulani, lakini ili tuweze kufika inahitajika neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kama hakuna neema ya Mungu hatufiki kule tunakokwenda. Kama hatuna neema ya Mungu tutaendelea kulaumiana tu, tunaendelea tu kushutumiana sisi kwa sisi. Lakini nataka ni kwamba ukitaka ufike mahali ambapo Mungu anataka ufike kwa wakati mzuri sana, acha kusumbuka na watu. Amen. Kwenye nafasi yako ya huduma uliopewa, fanya kwa bidii, kwa sababu ni neema. Wakati unapewa hiyo huduma, hatujatafuta wasomi ambao wanaendana na hiyo huduma, ila tu kwa neema ya Mungu umechaguliwa, wewe utakuwa shemasi wa kanisa. Hakuna fomu uliyojaza, ni neema. Kwa hiyo kazana kwa bidii, hapo hapo kuna kitu Mungu atafanya, kwa sababu neema ya Mungu ataiachilia kwako kwa kadiri ya uaminifu wako kwenye hiyo nafasi uliyopewa. Haleluya. Nakumbuka mimi nikachaguliwa kuwa monitor wa darasa. Kwenye darasa letu nikawa monitor. Sasa wamenichagua kuwa monitor, sikujaza fomu. Lakini ni nini? Neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Wakanifanya kuwa monitor. Nikafanya hiyo kazi kwa uaminifu. Baadaye wakanibadilisha, wakanifanya kuwa kiranja. Napo nimefanya vizuri kwenye eneo la ukiranja kwa kadiri ya neema ya Mungu. Wakanichagua tena kuwa mtunza mazingira wa shule. Unaona, kuwa mtunza mazingira wa shule. Sasa hayo yote ni nini? Ilikuwa ni neema. Tulikuwa wanafunzi wengi, lakini kwa nini mimi? Ilikuwa ni neema tu ya Mungu juu yangu. Haleluya.
Amen.
Tukaendelea hivyo hivyo. Baada ya muda wakasema umechaguliwa kuwa kaka mkuu wa shule. Kwa nini mimi niwe kaka mkuu wa shule na wako wengine? Kwa nini mimi? Nikatambua ni nini? Ni neema ya Mungu. Kumbe neema ya Mungu ipo kwa kila mtu, na kwako iko neema. Amen. Kwako iko neema. Lakini pia shetani anachofanya, anaweza kufanya mtu akaipungukia neema, au shetani anaweza kusababisha wale wanaotaka kuitambua neema iliyo juu yako akawapiga upofu au akakufarakanisha nao. Kwa hiyo mara zingine unapoona watu wameanza vita na wewe, usiwashambulie kwanza, usijibu mashambulizi kwanza. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba katika jambo hili mapenzi yako yatimie. Kama yuko shetani ashindwe kabisa kwa jina la Yesu. Hapo namna hiyo, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaomba unashambuliana na adui moja kwa moja, kumbe adui ametumiwa tu, yule sio adui, ni mtu aliyetumiwa aonekane kama adui, lakini adui sio yule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati nyoka naongea na Eva, unafikiri nyoka ndo alikuwa shetani? Maanake shetani aliingia ndani ya nani? Ndani ya nyoka. Nyoka anaongea, lakini hakuwa shetani. Nyoka alikuwa nyoka, ila akatumiwa. Kwa hiyo wakati mwingine utambue anayetumiwa, utambue mtu anayetumiwa. Ukishajua anatumiwa, muombee tu, muombee tu, ili kulinda neema ya Mungu iliyo juu yako. Haleluya.
Amen.
Ndani ya kanisa kuna watu wameacha ibada. Oh, unajua mimi wamenikwaza, unajua mimi wamenifanya hivi. Hao hawajakuokoa, aliyekuokoa ni Mungu.
Na hii ibada sio kwa ajili yao, ni ibada kwa ajili ya Mungu. Sasa kwa kule kutokuhudhuria ibada, maana yake sasa shetani anaendelea kunyonya. Na hapo nikwambie, si shetani anatujua vizuri sana. Shetani anatujua vizuri sana. Anajua wewe akikuachia utakuwa nani, anajua. Hawa wengine mlioshikiliwa hivi unashangaa kila jambo gumu, haujashikiliwa bure. Anajua kabisa akikuachia wewe sio wa hivi hivi. Ndiyo maana amekushikilia kidogo. Mkiwa na rafiki, angalau jua rafiki tutafika naye mbali, shetani anakugombanisha naye ili uendelee kuumia, ili muachane, kwa sababu wakati mwingine anakuja rafiki ndio anakushika mkono, unashangaa mmeingia mahali fulani. Si unajua Yusufu amefikia mahali pale kupitia marafiki, si unajua? Si ndio? Kupitia rafiki. Rafiki yule ndiye aliyezungumza mbele ya mfalme. Kwa hiyo tunapokuwa na neema juu ya maisha yetu, tusisahau mkao. Watu wengine wanaweza kusema nimefundishwa neema ya Mungu iko juu yangu, kwa hiyo mimi sasa, yani mtu anabaki mwenyewe mwenyewe tu, anakuwa binafsi tu. Hapana, hii neema ya Mungu iliyo juu yako hii inahitaji watu wa kuitambua. Hao watakaoitambua, nani atakayeweza kuwafanya waitambue neema ya Mungu juu yako? Wewe unayetafuta kazi kwa Mungu, unadhani kazi ya Mungu iko kanisani? Nani? No, unatafuta kazi ya maisha yako, si ndio? Unatafuta kazi, unadhani ile kazi iko kanisani? Kazi unaiomba ukiwa kanisani, lakini haiko kanisani, iko Kariakoo, iko Mnazi Moja, iko Gongo la Mboto, siko huyu mtu, huyu bosi wa Gongo la Mboto anakufahamu? Hamna. Kama hakufahamu, maana yake yuko mtu anayefahamiana naye ambayo hamjuani naye. Kwa hiyo unaweza ukawa na neema ya Mungu isikusaidie kwa sababu tu ya mkao. Ndiyo maana neema ya Mungu ikiwa juu yako, hakikisha unakaa na watu vizuri. Huyu huyu unayekaa naye ndiye atakayekutambulisha kesho. Utakuta yeye hicho mnachotaka, aina za wafanyakazi mnaowataka, yeye hana qualifications, lakini atasema hicho mlichozungumza kanisani kwetu tunaye binti moja anaitwa Bless, yeye ana qualify. Bless, yukoje? Yukoje? Maana kuna mtu wa kueleza habari za Bless. Halafu huyo mtu ndo atakayemwambia mpigie simu au mlete. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ndiye atakayekushika mkono kukufikisha kwenye mahali ambapo neema ya Mungu itastawi. Haleluya. Huyu huyu mnayegombana naye, huyu huyu wewe ndio kushika mkono. Ndiyo maana jitahidi, kama umeumizwa naye, anza kusamehe, muone kama rafiki, mthamini sana, ni wa muhimu sana kwako. Hakuna mtu wa kawaida, wote ni wa muhimu, hakuna mtu wa kawaida. Ndiyo maana hata kama unakula matembele, wewe sio mtu wa kawaida. Hiyo ni zamu ya wakati huu tu, hiyo ni leo, hiyo ni kesho, lakini siku inakuja hautakuwa wewe. Utakuwa unakula matembele kwa sababu unataka kuchanganya mlo, lakini sio kwamba huwezi kumove hapo. Hapana, the time is coming, it will happen according to the grace of God upon you. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wameamua kujiimbia nyimbo za kuongea, anakuambia maisha yangu mimi ni hivi hivi. Hapana, changamka, kaa na Mungu vizuri, neema ya Mungu iachiliwe, ijidhihirishe vizuri, mambo yaanze kwenda vizuri. Tunahitaji neema ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo bila neema ya Mungu hatuwezi kufika mbali, hatuwezi kufika mbali. Lakini pia tumeona kwamba Nuhu aliokolewa kwa neema. Wakati Mungu anataka kuiangamiza dunia, ameplani kabisa kuifikia mbali dunia, wote wanaokaa duniani waangamize. Maandiko yanasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ndio tunajifunza kitu cha namna hiyo. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, unaweza kusalimika mahali ambapo wengine wameumia. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, unaweza ukabakia mahali ambapo wenzio wameondolewa. Dhoruba ya dunia inayokuja kuikumba dunia, inayokumba watu, haitakukumba na wewe. Kwa nini? Kuna neema ya Mungu juu yako. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine wale malaika waliokuwa wanaenda kule Sodoma, Ibrahim ikabidi aulize, je, mnapokwenda kule mtaangamiza nchi pamoja na wenye haki labda 50? Wakasema hapana, kama kukiwa na wenye haki 50 hatutaangamiza. Je, wakiwapo labda 45? Wakasema hatutaangamiza. Mwenye haki ni nani? Ni mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake, kwa sababu mwenye haki ni mtu asiye na kesi mbele za Mungu, ni mtu asiye na hatia. Huyo ndiye ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Kwa hiyo malaika wanasema hatuwezi kuangamiza nchi pamoja na mwenye haki. Yaani hatuwezi kuangamiza pamoja na mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Ukikaa vizuri na Mungu, neema ya Mungu ikawa juu yako, kesho ndo mtetezi wa familia yako. Kesho ndo mfadhili wa familia yako, ndo mfadhili wa ndugu zako. Kwa nini? Kwa sababu ustawi utatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna baraka bila neema. Neema kwanza, halafu baraka ndio zinakuja. Neema ya Mungu ikiwa kwako, baraka zitakuja kwa wingi. Shetani amekuwa akituchezea mchezo sana. Tukiangalia maeneo mengi ndani ya kanisa, tunapewa kwa neema. Wachungaji huwa hatusomei kwanza, unaenda chuo baadaye, lakini kinachotangulia ni nini? Ni kule kuitwa. Sasa mimi huwa ninajiuliza, wito wangu nimeitwa kwa stahili zipi? Hapana, sikustahili, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kujidai kwa lolote, ni neema tu ya Mungu, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo nafasi unaopewa kwa neema lazima uwe na adabu, lazima uifanye kwa uaminifu sana, uwe na adabu sana, kwa sababu kwa neema maana yake haustahili. Wakati wowote unatenguliwa. Sikiliza, ukipewa kitu kwa neema huna vigezo ujue. Kwa hiyo ukicheza vibaya, muda wote unanyang'anywa, maana umepewa kwa neema. Wale mnaosema tunakwenda kupokea magari, majumba, sijui na nini, vyote tutakwenda kupewa kwa neema. Hili neno ni la utangulizi kukuonyesha kwamba tunakwenda kumiliki vitu, ila usisahau kwamba ni kwa nini? Ni kwa neema. Ukikosea masharti unanyang'anywa, kwa sababu ni neema tu, ni neema, ni neema. Haleluya! Tunahitaji neema ya Mungu zaidi juu ya maisha yetu. Umechaguliwa kuwa kwenye huduma ya kusafisha kanisa, sijui kufagia, hiyo ni neema. Kwa hiyo fanya kwa uaminifu, hiyo ni neema. Na Mungu amekupa hiyo na sababu hiyo ndio unatengeneza lile nini, lile sharti. Mungu amekupa hiyo, ukifanya vizuri, neema ya Mungu inaachiliwa. Kwa maneno mengine, ukilijua sharti ulilopewa ukalifanyia kazi vizuri, kuna neema ya Mungu inakuja kwenye maisha yako. Haleluya, tunaenda pamoja watu wa Mungu.
Amen. Amina.
Sasa shetani ametuchezea mchezo sana. Kila mahali ukitaka kupiga hatua, anakuchezea mchezo fulani wa kukukwamisha. Sehemu ya kuponea ni kanisani, lakini leo kanisani pamekuwa ni mahali pa kuumiza watu. Sehemu ya kukimbilia ni kanisani, lakini leo kanisani pamekuwa sehemu ya kukimbia. Lakini kama tutajua Mungu ametuokoa kwa makusudi na ameachilia neema yake juu ya maisha yetu, tutakuwa na sababu ya kukaa vizuri ili neema ya Mungu isipungue, ili tufike mahali tunapokwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Paulo akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo kumbe maana yake ni kwamba hapo lugha inayotumika ni nguvu, lakini ukicheki vizuri hapo kinachoongelewa ni neema. Angemjibu tule jamaa kwamba ni neema tu, na mimi nashangaa, si kwamba nina uwezo, ila ni nini? Ni neema. Ndiyo maana kwenye Wakorintho wa pili ile 12 mstari wa 7 tulisoma, tuliona akasema nikamsihi Bwana ili mwiba unitoke, lakini akaniambia neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Kwa maneno mengine nikasema kuna wakati mwingine unaweza ukawa umekazana wewe kama wewe tu, umekazania jambo fulani, tunapiga maombi juu ya jambo fulani, kumbe wakati mwingine kagua neema ya Mungu ipo kiasi gani. Kama vipi, omba neema ya Mungu. Hii vita nyingine hutashinda, badala yake omba nini? Neema ya Mungu. Kuna maadui wamekuinukia ambao ukipiga hesabu hapa sitaweza, hapa ni nini? Naomba neema yako iwe juu yangu. Unajua neema ya Mungu ikiwa juu yako, maadui watapigwa na Mungu mwenyewe, watapigwa na Mungu mwenyewe. Kikawaida tungetaka tupige maadui sisi kwa jina la Yesu, lakini mwingine amepungua. Sasa inabidi Mungu mwenyewe umpe nafasi. Mungu, kwa neema yako tu naomba unisaidie. Neema ihusike pale, tutashinda vita mapema. Bwana asifiwe sana. Tutashinda vita mapema. Shetani atashindwa mapema. Kwa amekuwa akituchezea tu hivi namna hii, anatuchezea, tunakwama mara kwa mara. Sasa hivi tujiandae, hakuna kukwama tena. Mwambie jirani yako, hakuna kukwama tena. Bwana Yesu asifiwe. Neema inamtambulisha mtu. Yaani mtu ambaye neema ya Mungu iko ndani yake, utamtambua namna anavyo alivyo tu, utaona neema ya Mungu. Na kuna mtu mwingine mkimkaribisha kwenu tu, unaweza kushangaa mtu mmoja amekutembelea nyumbani kwako, kumbe kuna neema ya Mungu iko juu yake.
Halafu unashangaa zile kazi zako za Kariakoo zinaenda vizuri tu, zinaenda vizuri tu. Tangu walipoingia zinaenda vizuri tu. Ila sasa shetani anakusahaulisha ili usijue ni kwa sababu ya neema iliyo juu ya huyu mtu. Unaanza kumwambia sasa unakaa tu, sijui nini, uende kwenu nini, unaona vitu kama hivyo. Kumbe unapomfukuza tu unafukuza neema ya Mungu. Nashangaa tangu ameondoka mambo magumu. Na usijue hapo ndo watu wanaanza. Kwani Mungu nimekosea wapi? Kosa ulilolifanya kumfukuza mtu ambaye neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sasa siwaambii mkabidhi kukaa kwa watu, Mungu unasema mchungaji alisema nikae kwako ndo utakuwa unapata hela. Ukienda mwenyewe utatolewa nduki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wala sio isiwe sababu ya kushikilia mtu akae kama mzigo tu pale namna hiyo. Wewe mwenyewe tu Roho wa Bwana utafanyaje? Roho wa Bwana taongea. Lakini hicho kitu kipo. Hebu piga mahesabu wakati Elia akiwa kwa yule mjane, chakula kilipungua?
Hapana.
Siku zote Elia yuko pale, chakula kilipungua. Kwa nini? Nani alikuja na neema?
Elia.
Neema ilikuwa juu ya Elia. Mtu mwenye neema juu yake ni mtu mzuri sana. Anasema hivi, mwanamke, niletee mkate. Yule mama anajitetea, unga uliopo ni kidogo, tumengoja kidogo tule mimi na mwanangu tufe, maana tunamaliza hapa. Kumbe amekuja mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Hako kamwisho akila huyo ambaye neema ya Mungu iko juu yake, yaani anasababisha store inajaa, ni neema tu ya Mungu. Halo? Sisi wale tuliookoka tunatakiwa tuwe hivyo. Ukipokelewa mahali, yani mpaka unaaga kuondoka watu wanalia. Si ukae tu waambie pana, kule Dar es Salaam nina majukumu. Kumbe nini? Tangu umeingia wanakula nyama, tangu umeingia wanakula wanachotaka, tangu umeingia mambo yamenyooka, na wenyewe wameanza kugundua ni sababu ya wewe. Namna hiyo. Waliookoka tunatakiwa kuwa namna hiyo. Unajua kuna kitu kilikuwa mkosi, unajua eh? Mkosi huko hivi, mtu mwenye mkosi, mkichanga naye mtaji, mkafanya biashara pamoja na mwenye mkosi, ule mkosi unakumba wote, hakuna kitu kinaenda. Lakini ukichanganya mtaji na mtu ambaye neema ya Mungu iko kwake, mambo yanakuwa vizuri. Mtu ambaye ana neema ya Mungu juu yake, akifuga kuku, wale kuku wanaenda vizuri. Sasa changia na mtu ambaye amelaaniwa, uone shughuli yake, hali ni mbaya sana. Kwa sasa ukiwa na neema ya Mungu juu yako, mambo yanaenda vizuri. Elia amekaa kwa yule mjane, neema ya Mungu ilikuwa ya kutosha, chakula hakikupungua, mafuta ya kupungua. Kwa nini? Kwa sababu ya ile neema iliyokuwa juu yake. Na yule mwanamke alitambua kwa alikaa na Elia vizuri, maana alikaa na mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Nataka nikwambie kitu kimoja. Maandiko yanasema hali ya kuhani ndiyo hali ya nini? Sasa kuhani ni mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Kazi yake ni kuambukiza kwa watu. Sasa hali ya kuhani ndiyo hali ya watu. Maana yake hali yake anaambukiza watu. Ukitambua mchungaji wako neema ya Mungu iko juu yake, ile neema yake anakuambukiza wewe, wote mtakuwa sawa sawa. Neema ya Mungu juu ya mchungaji wako, neema ya Mungu juu yako pia. Haleluya. Sisi tuliookoka tuniko wabarikiwa ni watu ambao tuna neema ya Mungu katika maisha yetu. Unaweza ukaingia mahali ambapo watu wanapiga miayo, lakini wale watu mambo yakaanza kuwa mazuri. Kwa nini? Ameingia mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Namna hiyo. Jione hivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ukiwa na neema ya Mungu na kuwa mtu ambaye mahali ambapo hapawezekani, neema ya Mungu inahusika pale. Unakuta mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunaweza tuka struggle sana, lakini hatuwezi kumove bila neema ya Mungu. Ndio maana wengine nawaambia, wengine Mungu ameachilia neema kwenu, ila kwa sababu ya matendo, kwa sababu ya tabia, mnaua hiyo neema. Mnaua neema. Unashangaa siku unafanyiwa send off, unagawa kadi kweli kwa bidii, alafu unadai kama mtu anayedai deni. Badala yake watu wanaamua kutukana matusi kabisa. Pumbavu na akili uliwekeza hela kwangu, kwa nini usikasirike? Yaani jamaa amenitukana. Shida ni kwamba neema ya Mungu ilikupungukia. Ingekuwa neema ya Mungu ilikuwa juu yako, watu wenyewe wanaanza kujiorganize. Bwana, hii tumesikia Esther anafanywa send off. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Yaani watu wanashindwa, wanasema ibada tumemaliza ibada, Mungu awatangulie. Simesema hivyo. Meganda hawezi kwenda. Ukimuuliza Angel nini kwa nini hamwendi? Anasema bwana, ile tangazo eti Esther na send off umelisikia? Si ndio nimesikia, kwani inakuwaje? Sasa nyinyi mnaonaje? Eti yaani unaona watu wamegandishwa tu yani. Wanaanza kujadili sasa, bwana, umenikumbusha.
Hii kweli Bwana, tulikuwa tumejisahau. Umenikumbusha. Sasa sikiliza, ili mambo yaende, hebu watangazie watu. Wanatangazia watu. Ah, safi kabisa. Tuchague mwenyekiti. Yaani watu automatic mambo yanajiunda. Unashangaa mtu anasemaje? Kwa kweli mimi naomba mniandike 400,000 nitatoa. Wewe niandike 200,000. Mwingine mimi nitatoa sijui mfuko nini wa mchele. Wewe mimi natoa dumu la mafuta. Sasa hivyo vyote wanajihamasisha wenyewe kwa kadiri ya neema ya Mungu. Geukie jirani yako muulize, wewe hivi kweli neema ipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaanza nasema, lakini mchungaji mimi ndo ninayemlaumu. Mchungaji angesema, mchungaji angeamua kukazia kabisa kila mtu atoe kiasi fulani, tusingekosa kiasi fulani. Hayo yote unayaongea sana, ungejua imepungua neema tu. Imepungua neema. Unanilaumu bure. Kwani mimi naweza nikaongea tukapata hela? Mimi nishajaribu mitindo yote, nishajaribu. Kuna siku mtu mmoja hapa alifunga harusi hapa, nilichomoa hela za mtu mwingine kwa nguvu. Unatoa hata kama upendi unatoa. Sasa kwa kuniogopa watu wamefanyaje? Watu wametoa. Ila ule mtindo sio nini? Sio mzuri. Tuanze kuachilia neema ya Mungu. Wewe kaa vizuri kipindi hiki, kaa vizuri na watu ili neema iendelee kujiweka vizuri namna hiyo. Yaani siku jambo lako likifika, wanakuja watu wanaokaa nao. Hapa kanisani tu watu wote wanaitika. Halafu kule mtaani na watakaosikia wale majirani zako wanasema na sisi hatujaokoka, ila tumeamua tuje tuungane na ninyi kwenye jambo la ndugu yetu fulani. Yule ni mtu wetu, kwa kweli amekaa vizuri. Neema ya Mungu ikikava, unakuwa wa thamani kanisani, unakuwa wa thamani mpaka kwenye familia, unakuwa wa thamani mpaka kule kazini, unakuwa wa thamani everywhere. Unakuwa wa thamani. Ile thamani sasa ile ndio inayokokota watu kutoka pande nyingi wanakuja according to the grace of God on you. Maandiko yanasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nitaita watu. Umesikia hiyo? Nitaita watu. Yaani wewe uiti, unaita tu kama una nani, lakini Mungu anaita according to the grace. Ndiyo maana andiko linaelekeza Ibrania 12:15 kwamba mtazame sana mtu asipungukie neema. Shina la uchungu lisije likafanyaje likachipuka. Kwa sababu mtu atakapoipungukia neema, huyo ndiye atakayeanza kutulaumu. Atalaumu sana. Hata maana kwenye vikao unajua kila mtu anaongea kwa uhuru. Anasema kwa nini fulani mchangie hela zote hizo? Kwa nini? Kwenye vikao utazuia mtu kuongea. Sasa siku hizi watu wanarekodi na simu. Wewe unaweza ukaona mnaongea hapo mnaambiana sasa sikiliza. Haya tuliyozungumza hapa yawe siri. Kumbe mwingine alirekodi. Anaenda kumsikilizisha jamaa anasema bwana kwenye kikao wewe kuwepo. Tulikuwa tukiongea unaona fulani akaongea hivi na hivi na hivi. Yaani ukija kanisani jicho kama pilipili. Kwa nini fulani anaongea hivi ananiharibia? Sikiliza. Hayo yote yanatokea kwa sababu gani? Neema ya Mungu imepungua. Ndio maana andiko limeangaliza kidogo kwamba mtazame sana mtu asipungukie neema. Na mimi nataka nikwambie, kaa vizuri na Mungu usipungukie neema. Maana wewe mmoja ukipungukia neema utatusumbua. Utatusumbua. Kuna mambo mazuri yatatokea kwako, utatusumbua. Kuna mambo mengine ni mabaya yanaweza katokea, utatusumbua. Maana utasema mbona fulani hajafanya? Mbona fulani, mbona fulani? Jamani, haya mambo mengine ya chini. Tunakumbuka siku moja ilikuwa ni Oliva alikuwa Muhimbili kipindi kile. Sasa wakati yuko Muhimbili tukapata bili inayotakiwa ilikuwa milioni 1 na ngapi? Kama na point. Sasa tumesikia hiyo habari. Na kama mnakumbuka tulikuwa tumesema hivi, ikitokea changamoto kwa mpendwa mmoja wapo, kila muumini atachangia shilingi elfu ngapi? 2,000 kila muumini mmoja. Na ndio tumeandika pale. Kwa hiyo watu wanategemea kwamba jambo la msiba likitokea ni 2,000. Mtu akijifungua sijui 2,000. Sasa limekuja jambo la Oliva. Sasa lilipokuja jambo la Oliva 2,000 inajulikana na ukisema itapatikana, lakini moyo unakataa. Kwa nini? Kulikuwa na neema zaidi ya nini ambayo iko juu yake. Kwa sasa ikashindikana. Kwa hiyo tulipolitangaza tukaruhusu kila mtu aseme, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani tukiruhusu mtu aseme, si ndio mwenye 500 anaweza kupatia hapo nafasi, si ndio? Lakini tuliporuhusu kila mtu aseme mwenyewe, watu wakaanza kusema, wakasema, wakasema, ahadi zikashuka. Zikashuka zikazidi mpaka 400,000, zikapita si mpaka 600,000 na ngapi. Zilizopatikana sikumbuki ni ngapi. Wewe unakumbuka kwa mbali?
Ye, kama 400,000 na zilipatikana, ambapo kwa 2,000 mbili tungepata 48,000 hivi. 48 kwa 420,000, unaona imekaaje hapo? Mtu mmoja alikwazika mpaka kahama na kanisa, akasema haiwezekani, ni pumbavu. Tulishasema ni 2,000, kwa nini leo laki kadhaa? Umeona kazi hiyo? Sasa nani nalaumiwa hapo? Mimi nalaumiwa. Kwa nini yeye amelaumu? Kwa hiyo sema muangalie mtu asipungukie neema. Neema ikipungua mtu atalaumu. Lakini kama neema imejaa, na mimi niwaambie watu wa Mungu, unapokuwa na jambo lako mbele yako, wala usihangaike na vitu vingine sasa. Yaani sasa zamu yangu imefika, mimi nimejitoa mara kwa mara, zamu yangu imefika, nataka niangalie nani hatatoa kwangu. Hapo utapoteza mwelekeo. Jambo moja la kufanya, inua macho yako mtazame Bwana kama Daudi alivyosema. Ile Zaburi 121 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza. Asema nitainua macho yangu nitazame milimani, maana msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu juu ya jambo lililo mbele yangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa kwenye kila jambo ulilo nalo, inua macho mtazame Bwana, maana msaada wa Mungu juu ya jambo lako, msaada juu ya jambo lako unatoka kwa Bwana. Haleluya. Namna hiyo. Kwa Mungu anaweza kutumia kanisa, lakini Mungu anaweza kutumia njia nyingine badala ya kanisa na ikawa sawa pia. Kwa hiyo usipende kukariri kama mtu ambaye umekubali, umenikubalia, unaingia kwenye uwepo, yani kwenye nafasi ya neema ya Mungu kwenye maisha yako, usikariri. Mwambie mwenzako usikariri. Mtu anakaza na mbona mama Javi hakutoa? Ni mfano lakini. Usikariri. Mungu anaweza kamwacha huyu akatumia mtu mwingine akakava mambo yote yakaishi. Mimi namkumbuka Amani wakati ana harusi. Mimi niliangalia watu wangu walivyokuwa siku zile, watu wachache, alafu ukiwaangalia machoni unaona kabisa wamechoka. Yaani kabla mtu hajakwambia hana hela, ukimwangalia tu uso unaona huyu hana hela. Sasa huyu ndugu yangu anafunga harusi, naanzia wapi? Na mimi najua watapewa kadi. Hivi wakipewa kadi hawa ninawaona hawa wanaweza? Maana nilikuwa na uzoefu nikiona kwenye baadhi ya maeneo wanangoja tu zile za neema tu, zile neema za kuzamia. Hapa wataweza? Nikamuita nikamjenga. Nilipomuita nikamjenga akanielewa. Nikamwambia sasa, ndugu yangu, katika hili jambo lako tunaomba tumwachie Mungu atafanya. Hao watu wangu usiwape kadi. Sio kwamba yaani mwingine angekuwa hana neema ya Mungu juu yake ingeonekana na watetea. Yaani mchungaji amesema wale watu nisiwaguse, lakini yeye hapana. Naomba usiwasumbue, alafu tumwachie Mungu. Kwa nini? Mungu ana kawaida kufanya njia mahali pasipotarajiwa, mahali pasipo na njia. Amen. Mahitaji hapo ni nini? Kinahitajika chakula, inahitajika sijui shera, inahitajika sijui gari, inahitajika sijui video, mambo mengine yanahitajika. Sasa harusi ni mambo yaende, watu wachangie. Sasa kikao cha familia kikaketi na wanandugu wakaketi, bajeti milioni 8 zilizopatikana milioni 2. Naona kutoka milioni ngapi? Milioni 8. Sasa imepatikana milioni ngapi? Hizi hapo sasa mambo magumu. Ukiangalia kanisa la utukufu, mchungaji kasema wale watu nisiwasumbue. Sasa nafanyaje? Mwingine anawaza hivi kweli ningempa kadi bless kweli ananiacha hivi hivi? Lakini akajifunza kusikiliza na kutii nilichomwambia. Nilipoenda kwenye kikao siku ya mwisho, nikakuta hali sio nzuri. Nikaona kama nguvu ya Mungu tena inaingia. Nikamwambia sasa kuhusiana na watu wa video shooting, shela, sijui na nini, hivyo vingine niachieni, na usafiri niachie. Sasa naye achiwa mwenyewe, hata toroli hana. Sema mambo ya usafiri niachie. Basi. Alafu huyu bwana harusi inabidi tafutwe gari moja ile itakayobeba bibi harusi kumpeleka saluni, hiyo hiyo itakuja imfuate nani? Bwana harusi Vingunguti. Na harusi tunafanyia Changanyikeni. Alafu yani ndio inakofungiwa, ila ukumbi wenyewe Kigamboni. Unaona mchezo ulivyo sasa. Wakasema sawa, wakapiga na makofi ili tumwachie huyu. Nimejiingiza kwenye mtego mgumu kweli kweli. Lakini na mimi nina neema ya Mungu juu yangu, mambo hayawezi kuharibika. Bwana asifiwe. Basi tulipomaliza nikawa nimerudi nyumbani na nani? Na bwana harusi. Tulilala naye kwangu. Nikataka tupande naye daladala, nikaona hapana.
Nikapiga simu ile gari inayomleta bibi harusi ije ituchukue, na ikaja ikatuchukua kweli, tukaenda. Nikiwa njiani nikapata akili, zile kadi za mialiko ya harusi hatukuchangia, lakini kwangu waumini wamepewa. Nimemwambia tu na kwangu waleteeni za mwaliko, lakini ila za kuchangia hawajapewa, nimezuia. Ila za kualikwa kwenye harusi wapo, wakapewa. Sasa nikamwambia zingine nimepata wazo moja, tunampelekea mchungaji wangu na baadhi ya wazee wa pale tuwakaribishe. Sawa, tukaenda. Tulipofika kule, wakati bwana harusi yuko na msimamizi wake, sisi wengine tumeenda kanisani, wana ndugu wamekuja kanisani, wamekodi kigari kidogo hivi vihaisi vidogo dogo vile kimeleta wachache, alafu wengine wamekuja kila mtu kwa njia zake. Sasa tumekaa pale, kaambia baba, sasa naomba nikushirikishe jambo. Kwanza hii kadi ya kwako, alafu tuna changamoto ya usafiri, kwa hiyo naomba ushauri wako katika hili, lakini pia tunakukaribisha, hii kadi ya mwaliko tunakukaribisha. Ile neema ya Mungu ikaanza kufanya kazi. Aliposimama baba akaongea, akatoa maelekezo, wote mlio na magari, wote wenye magari wote, tukimaliza harusi pakieni watu, tunaelekea wote Kigamboni wote. Si unajua watu waliookoka wanajua kutii, hakuna aliyebisha hata mmoja. Kwa hiyo nakwambia siku zile mimi na mama mchungaji tukaandaliwa gari special. Hii atapanda mchungaji na mke wake, ni special, haingii mtu mwingine pale. Umeona special. Mimi nakwambia siku zile kulikuwa na anko amehudhuria. Sasa tulipokutana naye kule mbele, sio kwamba bado anahangaika na jambo gani? Yaani tuliposimama tukushusha kioo tu alipiga shikamoo. Yaani unajua kuna neema Mungu inaachiliwa mpaka unabaki umechanganyikiwa na mke hata mtoto. Naona. Kwa hiyo pale nakumbuka ulikuwa ni msafara kwa kweli. Tumezoea misafara ile ni watu waliofiwa. Ule ulikuwa ni msafara wa harusi. Kwa hiyo yale mawazo ya kwamba usafiri utakuwa limekava. Alafu shera tukapewa kwa mpendwa mmoja pale, akatusaidia shera tukakodi. Umeona, tukakodi. Kwa hiyo akasema msilipe hela saa hizi, nendeni kwanza mfanye malize, mtaleta hela baadaye. Ni neema ya Mungu tu hiyo. Tulikuja njia nzima hii tumekwenda tukaamua kwenda moja kwa moja mpaka Mbagala, tukaenda mpaka Kibada, mpaka tukapitiliza, tukaenda sehemu ya ukumbi. Chakula tumekula mpaka tukakiacha. Wale watu wenye magari yao walikaa pale mpaka usiku tulipomaliza, ndipo waliondoka. Wengine wakaenda na watu, wengine tukapata sisi wa Vingunguti tukapata pale pale, unajua nauli ya kwenda na kurudi sasa imesave, nauli zingine wamepakiza kwenye magari ya watu. Kwa hiyo tukajiungaunga mwenye 2000, mwenye 1000, mwenye 500, tukapata gari moja tukakodi wa Vingunguti. Gari likuja kutushushia hapa. Lakini kwenda kule kulienda vizuri. Kwa hiyo amani hajawahi kusahau. Yaani lile jambo lilikuwa zuri. Akaja kanielewa, akasema baba nimekuelewa. Ulichonishauri nimekuelewa. Sasa angetegemea ukazia macho watu wa kwangu waliochoka mpaka usoni. Tungeweza, tungeaibika. Lakini ule usikivu ulisaidia. Neema ya Mungu ilitufunika kwa kweli. Tuliweka ka historia lile eneo. Alafu kwa hiyo neema ya Mungu ilipotokea, tukapata mtu mmoja aliyejitolea nyumba nzima kubwa kupokea wale wageni kutoka Kilimanjaro. Kwa hiyo nyumba nzima kubwa wote walikaa mle. Ikabaki tu ni kwenda kuwahudumia mle. Sasa vinginevyo tungewalaza wapi sasa? Unaona neema ya Mungu ilivyo? Namna hiyo. Kwa usije kesho kaanza kuhangaika, mimi wameniacha hawajanisaidia. Hapana, inawezekana kuna neema imefanyaje? Neema imepungua. Neema ikiwa imekufunika, mambo yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo tukawa tumefanya vizuri siku ile, nakumbuka safi. Juzi mgonjwa ameizungumzia kidogo, ameikumbushia. Mimi bado naikumbuka sana. Ilitokea kwa sababu gani? Neema ya Mungu. Yule tangu ameokoka amekuwa msikivu. Kwa maana ametunza. Alafu nilichomwambia kwa mtu mwingine sio rahisi. Mshirika mwingine mwambie eti hawa usiwaguse. Wewe hapo kazi. Kijiweni habari ya kwanza ni hiyo. Eti leo mchungaji kasema eti kadi niwape wengine tu kanisani nisiguse mtu. Eti hivi ni kweli? Umeona? Huyu naye muuliza kwamba ni kweli na atakuwa na jibu lake na sio kweli. Wakati mnaongea hapo tena anatokea na mtu mwingine tena na mimi nasema hiyo sio kweli. Tayari mjadala unaanza. Mnaharibu neema, hamharibu neema. Kunyamaza kunaweza kusaidia kutunza neema. Bwana asifiwe sana. Nikaona mambo yakaenda vizuri mpaka leo bado ninasikia furaha sana. Nasikia furaha sana. Nilipopeleka ile shela sasa nimerudisha kule, nimerudi ile hela nimepeleka tulio kodi.
Wale watu wakaniambia hivi, sikiliza, hii hatukutoa kwa kukodi, hii na sisi tumetoa sadaka kwa Mungu. Hiyo hela ambayo ilitakiwa ya shera ichukue iwe sadaka, na sisi tumetoa. Ni neema ile ile tu. Mimi moyoni nashangilia, sema Yesu, hii ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachozungumza hapa, tutakuwa na maombi yetu hapa, lakini tuiombee sana nini? Neema. Kemea pepo anayeshughulika na kukuharibia neema ya Mungu. Wakati mwingine ameanza kukugombanisha na watu ambao ndio watakao kushika mkono. Unaona? Sasa hapo lazima tuwe macho kama somo linavyotuelekeza lile la nini? Na kujua sharti. Ili kumbe tujue vita nyingine imeinuka, ili tusahau ili eneo la neema, ili tusahau tuanze kupambana na adui, wakati adui anaendelea kutunyonya kiroho. Nilishajifunza saa nyingine Mungu amekusudia kufanya jambo, shetani anakuletea vita ili uhame kwenye hilo jambo. Na kuna mambo mengine ukianza kuyaombea, shetani anakuletea vita nyingine ili akuhamishe, ubadilishe maombi. Maombi ni yale yale, lakini unayabadilisha. Unaanza kuhangaika na kitu kingine, lile ulikuwa umepanga kufanya uliombee. Mimi nakumbuka hapa hapa tulikuwa tuna maombi siku za nyuma. Sasa tumekuja tuna maombi yetu tumepanga. Sasa unashangaa tukiingia hapa, tukiimba tu nyimbo za kuabudu zile, nguvu ya Mungu inashuka, pepo zinalipuka. Nakumbuka kuna siku tulikemea pepo mpaka tukamaliza mkesha. Kaambia leo Mungu ameonekana sana kwa kweli, safi sana. Sawa. Siku ya pili tena mkesha mwingine hivyo hivyo, kemea pepo kwenda zinaitika vizuri sana. Tukaona kweli siku hizi Mungu yuko pamoja nasi. Akaja yule mume wa Sara, tukianza kuabudu tu namna hii, pepo hizo alikuwa na mamizimu na nini, tunakemea. Nguvu za Mungu zinatembea tu, nguvu za Mungu zinatembea, tunakemea mpaka tunamwacha mtu yuko nini, yuko huru. Unaona? Lakini ambao hawakuelewa waliona nguvu za Mungu zilikuwepo, waliona mambo ni mazuri. Ni kweli nguvu za Mungu zilikuwepo, lakini ilikuwa ndio ajenda yetu? Eti ajenda yetu ilikuwa ni hiyo?
Hapana.
Huwezi kuona. Kwa hiyo ni kweli kabisa tumeita jina la Bwana, pepo zimetoka sawa kabisa, lakini our agenda is not this one. Ajenda yetu sio hiyo. Kwa kuna wakati adui anakuchezea mchezo, anakuhamisha ajenda. Sasa hapo ndio kidogo tulijifunza kwenye somo lililopita, lakini nilikuwa nakumbusha kidogo tusihamishwe kwenye ajenda. Tulikuwa tunaombea sharti, sharti nalo endelea kuliombea, maana nalo limetusogeza mahali, lakini endelea kuombea nini? Neema ya Mungu. Sasa neema ya Mungu. Yule mama aliyekuwa na binti yake amepagawa na pepo, wamemchallenge wanafunzi wa Yesu. Yesu mwenyewe akamwambia sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Lakini yule mwanamke akasema hata mbwa hula makombo yangu kayo mezani. Maana ya yule mama ni nini? Kwa neema tu angalau, hata kama sio miongoni mwa hao, lakini kwa neema tu, kwa neema tu. Naona kwa neema tu akapata neema. Na kwa nini imekuwa neema? Akasema umrehemu mwanangu. Tumesema neno rehema lina function kama neema pia, kwamba yani vinafanana sana na neema. Kwa hiyo maana yake umrehemu mwanangu, sio mponye mwanangu, no, umrehemu mwanangu. Rehema zako zikiachiliwa utajua nini cha kufanya. Anateswa na mapepo, kwa hiyo ile neema ya Mungu. Sasa Yesu anajaribu kumwambia sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Lakini mwanamke anasemaje? Hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani. Maana hilo neno halimfanyi mama akate tamaa, hapana. Maana angalau hata kwa neema tu, hata kwa neema. Bartimayo akakazana kuita, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Watu wakamnyamazisha, lakini akakazana sana. Alichokuwa naomba ni nini? Rehema. Kwa maneno mengine ni nini? Ni neema. Anaomba neema tu, neema tu. Mimi siwezi kukuona ni kipofu, siwezi. Nimesikia unapita. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Ni rehema, ni rehema, maana siwezi, siwezi. Haleluya, haleluya. Yule mwanamke mmoja aliyetokwa na damu akasema, nitakapogusa pindo la vazi la Yesu nitakuwa mzima. Na alipogusa pindo la Yesu akafanyaje? Akapona mara moja. Sasa kilichomfanya pone ni nini? Alikuwa anastahili yule mama. Kwanza alikuwa hajaokoka, ila neema ya Mungu tu ilimsaidia. Maandiko yanasema mali alizokuwa nazo amezitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shida yake. Kwa Yesu katoa ngapi? Hapana, neema tu ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Kuna watu wameanza kunielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Tukiwa na neema ya Mungu kwenye maisha yetu, mambo mengi yatakwenda vizuri. Kwa leo niishie hapa, tutaendelea tena wakati mwingine.
Lakini tunapoendelea kuomba, omba neema ya Mungu kwenye maisha yako. Unafanya kazi, omba neema ya Mungu kwenye hiyo kazi. Hii dunia ina watu wabaya wengi sana sana sana. Siku hizi biashara kila sio mpya, na wengine wanafanya kama hiyo hiyo, halafu tunafanyia kazi kwenye anga zilizo bila neema huwezi kutoboa. Tunahitaji neema ya Mungu. Omba neema kwenye huo ujasiriamali unaofanya. Neema ya Mungu tu ikufunike. Hao waliokuja na matunguli wakidhani kwamba watafanikiwa, kwa neema utafanikiwa na utafanya vizuri na watabaki wanashangaa. Kwa nini? Ni neema tu. Watakuwa wanakuuliza, wewe mbona huna hilizi? Tuambie unatumia nini? Waambie hapana, neema ya Mungu iko juu yangu. Omba neema ya Mungu. Watu wengi wanasoma ili waajiriwe. Nikwambie hivi, Tanzania mpaka sasa tuna wasomi wengi sana. Tuna wasomi wengi sana. Nafasi za kazi ni chache kuliko wasomi tulio nao. Sasa unapataje kazi kwenye nafasi chache za kazi na wasomi wakiwa wengi namna hiyo? Unapataje kazi kirahisi namna hiyo? Unahitaji neema ya Mungu. Juzi nimeona kwenye mtandao kulikuwa na interview moja, sijui ilikuwa ni interview ya nini. Wanahitaji watu wachache, watu walijazana, hakuna pa kukanyaga, wengi sana. Ni interview tu na wanatakiwa watu wachache, na wale watu waliokwenda wamesoma. Kumbe inahitajika neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, jina lako litapitishwa tu. Wakati wengine wanakatiliwa mbali, wewe jina lako litapitishwa. Tunahitaji neema ya Mungu. Tusimame. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Karibu Bless you tuimbishie wimbo. Karibu tunakwenda kwenye maombi. Yes. Neema ya Mungu. The grace of God.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Naomba tumaanishe sana. Roho Mtakatifu ametuletea somo hili kwa wakati huu.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kuna mtu anatafutwa. Kuna mtu anatafutwa. Nataka kufaulu, usikae kama umemsindikiza mtu. Jione wewe ndiwe umekusudiwa.
Umejawa na neema,
Kuna mtu anatafutwa. Utavikwa nguvu ya ajabu itakayosababisha neema ya Mungu ikufunike kwenye maisha yako.
neema tele. Umejawa na neema, na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema,
Shindwa. Kuna wakati Bwana tuliamua kujibu vibaya. Kuna wakati ambapo tuliamua kukata tamaa, tuliamua kukata tamaa, tukaamua Bwana, wakati mwingine kushindwa kuendelea na safari. Tumevunjwa moyo mara kadhaa, lakini Mungu wetu ni hai, kwa sababu ya ule upendo wako, kwa sababu ya ule uaminifu wako, kwa sababu ya ule wema wako. Bwana Mungu uliye hai, unaendelea kutamani kuona wema wako ukitimia. Ndiyo maana umekuja kwa sura nyingine kabisa, baada ya kusema nasi kwa habari ya sharti tulilopewa Bwana, ukatuambia na jinsi tunavyoweza kulifanyia kazi. Umekuja na sura nyingine Bwana, ni neema tu Bwana. Umekuja na sura nyingine Bwana, umetukumbusha na kutuambia kwa habari ya neema. Maana Mungu wetu ni hai, neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu hawezi kubakia jinsi alivyokuwa. Wako watu wengine wamebaki vile walivyo kwa sababu wamepungukiwa neema, wameipungukia neema. Ndiyo maana ya Mungu wetu ni hai, neno lako linatuambia angalieni, angalieni mtu asije akaipungukia neema, shina la uchungu lisije likachipuka. Nasi tukiwa hapa leo tunaomba Bwana, neema yako iwe zaidi katika maisha yetu Jehova. Neema ikipungua hali zinabadilika. Ni kweli ya Bwana, neema zikipungua lawama zinaongezeka, manung'uniko yanaongezeka. Neema Bwana, Bwana, neema ikipungua upendo unapoa. Neema ikipungua hata kuabudu watu wanapunguza, maana maisha yao yanageuka kuwa magumu, yanageuka kuwa ukame. Lakini neema ikiwa juu ya mtu, Bwana, mahali palipo na ukame panajazwa, mahali palipo na ukame panabadilika. Ndicho tunachokitarajia Bwana, ya kwamba katika maisha yetu, katika maisha ya mama huyo, katika nyumba ya baba yule, unakwenda kufanya kitu cha tofauti Jehova. Palipo na ukiwa lazima patajazwa, palipo na mashimo lazima patafukiwa. Bwana Mungu li hai, Mungu wetu mtakatifu, neema yako, neema yako, neema yako, yule Roho wa neema, yule Roho wa neema. Maana tumesikia ya kwamba Roho Mtakatifu kuna wakati anakuwa Roho wa neema, anapokuja kwetu anajaza neema, anapokuja kwetu anaongeza neema. Bwana uliye hai, ndio maana wakasema ya kwamba Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi, tunamhitaji leo kama Roho wa neema, tunamhitaji leo kama Roho wa neema. Kwa yule ambaye amesoma lakini kazi hakuna, kumbe anahitaji neema. Maana kama elimu tayari lakini anahitaji neema. Mungu wetu ni hai, yule Roho wa neema jaza juu ya watu hawa. Wengine ni wafanyabiashara lakini biashara ni ngumu, wengine mitaji wamepata lakini bado kazi ni ngumu. Kumbe inahitajika neema. Achilia neema, aliye tayari na apokee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Neema ikiwa juu yako, hakuna milango itakayokuwa migumu, hakuna milango itakayokuwa migumu. Lazima utapita tu, lazima utapita tu. Mara zote neema inakuja mahali ambapo mtu hana uwezo. Unaweza ukakumbuka wakati Petro akiwa pale gerezani, wale watu wakaomba, wakamwombea kwa juhudi. Kilichosaidia ni kwamba waliomba mpaka neema ikatokea. Petro ambaye amefungwa, Petro ambaye amevuliwa nguo, Petro ambaye amezingirwa na maskari kwa ajili ya kuuawa, neema ya Bwana ikamjilia. Pamoja na kwamba milango ilikuwa bado imefungwa, pamoja na kwamba kulikuwa na lango la chuma, lakini kwa mtu ambaye neema ya Bwana imemjilia, wale watu wanapoendelea kuomba, neema ya Mungu ikaendelea kutembea, neema ya Mungu ikaendelea kutembea. Malaika wa Bwana akaingia gerezani kwa sababu ya mtu mmoja ambaye neema ya Bwana imemjilia. Ni kweli watu walimfunga, lakini neema ya Bwana ilikuwa juu yake, ile neema ikamsaidia. Wakati malaika anaanza kumtoa nje, wakapita eneo la kwanza, wakapita eneo la pili, walipofika kwenye lango la chuma, nalo pia halikustahimili, likafunguka lenyewe kwa sababu ya neema. Mungu mtakatifu, ninaomba unisaidie watoto wako waelewe nini unamaanisha jioni ya leo, watoto wako waelewe nini unamaanisha jioni ya leo. Umeamua kuja kitofauti kabisa, unaongelea habari ya neema. Oh, mtu ambaye neema iko juu yake anaweza kuolewa hata kama umri wa kibinadamu umepita. Mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake anaweza kuzaa mtoto hata katika umri usio wenyewe. Mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake anaweza akaitwa kwenye kazi wakati hana uwezo nao. Oh, kwa sababu ya neema ni kitu tunachokihitaji.
Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana. Watu wa utukufu, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea neema. Neema ya Bwana ikujilie, neema ya Bwana ikujilie. Hii ni wiki ya neema, hii ni wiki ya neema, hii ni wiki ya neema. Hey, Roho wa neema yuko hapa, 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 Roho wa neema yuko hapa. Kila software iliyoharibiwa ndani ya ubongo wako inauishwa kwa sababu ya neema. Receive your grace. Watu wengine wamedhania kwamba mpaka wamepambana, tangu wameanza kupambana, tangu wameanza kujitahidi, mpaka leo wameanza kukiri wenyewe ya kwamba walishashindwa. Nasema badilisha kauli hiyo. Neema ya Bwana imekujilia, neema ya Bwana imekujilia, neema ya Bwana imekujilia. Watu wengine wamekata tamaa, wanasema tangu nimefanya kila kazi naona siendi, nimefanya kila kazi naona sipigi hatua. Watu wamekata tamaa. Nataka nikwambie, badilisha kauli yako, badala yake njoo kwenye kauli hii ya kwamba nitashinda tu. Hata kama amesema nitashindwa, lakini sema nitashinda. Maandiko yananiambia kusudia neno nalo litathibitika. Oh, ni neema tu ya Bwana ikiwa juu yako. Ni neema ya Bwana ikiwa juu yako katika jina la Yesu Kristo ali hai. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Hata kama watu wamekudidimiza sana, neema ya Bwana ikikujilia, utanyoshewa mkono na Bwana, utainuliwa tu. Napenda nikwambie habari ya Petro aliyekuwa ametoka kwenye chombo akaanza kutembea kwenye maji, lakini kwa sababu ni hali ya kawaida kabisa, Mungu anapotaka kufanya jambo lazima kuwe na mawimbi yatokee. Yule Petro akiwa anatembea kwenye maji, oh, mawimbi yakatokea. Alipoliona wimbi akaogopa. Yule Petro akaona ya kwamba hapa nimeanza kuzama, maana alipoangalia aliona amezama kabisa. Ndipo akapaza sauti akasema, Yesu, Yesu ninazama niokoe, Yesu ninazama niokoe, Yesu ninazama niokoe. Unaweza ukapiga picha kwenye maisha yako mahali ulipo, ni kama umeanza kuzama. Siku za nyuma ulikuwa na hela kidogo, watu wakihitaji hela ungekuwa nayo, lakini unaona kabisa mahali ulipo unaenda kuzama, unaenda kuzama. Kama Petro akasema, Yesu niokoe. Inua mikono juu, ule mfano wa Petro, inua mikono juu, mfano wa Petro, mwambie Bwana, ninazama. Ni kweli nina kazi, lakini ninaanza kuzama. Ni kweli nina jambo nimeanza, lakini nimeanza kuzama. Ninaomba uniokoe. Umeniita mwenyewe makusudi, umeniambia leo iko neema, na mimi nimekuja, nimeacha shughuli zingine, nimekuja na mimi nipate hii neema uliyokusudia kwetu. E Bwana, nimekuja, e Bwana, nimekuja, e Bwana, nimekuja. Kama Petro alivyopiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu niokoe, Yesu niokoe, ninaona nazama, ninaona nazama. Yesu, unaona mbele yako kuna mawimbi, mwambie Bwana, ninazama, niokoe, ninakataa kuzama, nimeinua mkono, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Unaokolewa mahali ambapo umeanza kuzama, yule adui alianza kukumeza, wala asijisifu, kwa sababu jioni ya leo neema imekujilia. Jioni ya leo adui asijisifu, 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 asijisifu. Unaanza kunyanyuliwa na Bwana, hata kama waliokuroga wametoa na sadaka, na kuambia kwa neema ulionayo hautakufa, utaishi kwa neema ulionayo. Hey, hata kama ulinunuliwa utaishi kwa neema, hata kama wametoa sadaka utaishi kwa neema, hata kama umezikwa utaishi kwa neema. Ni neema tu iliyomjilia Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, akatolewa ndani ya ile tumbo la samaki. Neema ile ikujilie, neema ile ikujilie. Mahali ulipo sio mahali panaposhindikana. Kama neema ya Bwana ikikujilia unaweza kutoka kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Baba Mungu mwaminifu, ninaomba neema juu ya kanisa lako la utukufu. Ninaomba neema Bwana, neema juu ya kanisa lako, neema juu ya madhabahu yako, kwa maana ya uongozi wa kanisa, neema juu ya Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana juu ya viongozi wote, juu ya wakuu wa idara, neema yako Bwana juu ya mtu mmoja mmoja, mshirika mmoja mmoja, achilia neema juu yake Jehova. Ninajua ya kwamba watu hawa wakiwa na neema juu yao, wakiwa na neema juu yao, wataongea vizuri, watashauriana vizuri, kanisa lako litakuwa, kanisa lako litaongezeka, litaongezeka likiwa na neema. Bila neema hatufiki popote Bwana, bila neema hatufiki popote. Tumetumia njia mbalimbali Bwana, lakini bila neema hatuwezi kwenda. Tumeweza kuanzisha michango ili tuweze kufanikisha mambo kadhaa, lakini bila neema tunaenda Bwana, bila neema hatuwezi. Tunaomba neema yako, achilia neema Bwana, achilia neema yako. Kwa neema tu Bwana, kwa neema yako tunaweza, kwa neema yako tunaweza. Tunaongea jioni ya leo, tunaongea tukiwa hapa, tunatarajia neema yako, tunatarajia neema yako. Oh my Lord, my God, tunatarajia neema yako, neema yako na itujirie, neema yako na itujirie, neema yako Bwana juu ya kanisa la utukufu, neema yako Bwana juu ya kazi za wana utukufu, neema yako Bwana iwe juu ya kazi zao, neema yako Bwana iwe juu ya ndoa zao, neema yako Bwana iwe juu ya familia zao. Achilia neema zaidi, aliye tayari na apokee katika jina la Yesu. Hata kama umedhulumiwa, lakini kwa neema pokea urejesho wa fedha yako iliyodhulumiwa. Oh, kwa neema ya Bwana pokea urejesho wa mali zako katika jina la Yesu. Kwa neema ya Bwana pokea, maana kitu cha mtu mwenye haki, kitu cha Bwana, cha mtu ambaye neema ya Bwana iko juu yake hakiwezi kupotea hivi hivi. Pokea urejesho, pokea urejesho kwa jina la Yesu Kristo, according to the grace of God. Nasikia roho wa neema yuko hapa, nasikia roho wa neema yuko hapa, roho wa neema yuko hapa. Oh, raba shikabo, sijajua ni nani ambaye amenielewa, sijajua ni nani ambaye yuko tayari, nani ambaye yuko tayari, nani ambaye amenielewa. Nasikia kuna kitu ambacho roho wa neema anataka kufanya juu ya watu. Oh Mungu wangu aliye hai, ninakushukuru Mfalme, kwa sababu kwako hakuna mambo yasiyowezekana, kwa sababu kwako mambo yote yanawezekana. Ni neema tu Bwana, ikiwako neema mambo yote yanawezekana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ikiwako neema hakuna sababu ya kukata tamaa, ikiwako neema hakuna sababu ya kudhoofika. Ni neema tu Bwana, ni neema tu Jehova, ni neema tu Bwana. Tunahitaji jioni ya leo, achilia juu yetu Bwana, achilia juu yetu Jehova, achilia juu yetu Jehova. Asante kwa mtu yule ambaye neema ya Bwana imemjilia. Asante Bwana. Oh, thank you my Lord my God. Oh, rabasike rianda rabasaka. Asante Bwana jioni ya leo. Ndio roho wa neema yuko kazini, roho wa neema yuko kazini, roho wa neema yuko kazini. Watu wamezoea kuona mapepo, leo roho wa neema anatembea, anatembea, asemezane na wewe. Oh, rabashaka ndarabo, anaanza kusemezana na wewe, anaanza kupangua mambo yaliyopangwa na adui, anaanza kupangua yaliyopangwa na adui, anaanza kuharibu ile mipango ya adui na kukuweka upya kwenye setting ili kutane na neema ya Bwana. Oh, rabashaka yerebokorianda riboko rabasaya rika rabarabasia oria rabasaka rika moria darabas rike pokoria raba nipe porabasaka oria masila bokoria rike kepote rita masaka enda raba yebokoria ndarabasarabo rika maria ndarabasaka. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Mungu wetu tumekuona hata tulipokuwa safarini, namna kazi ilivyofanyika. Hakika ni neema Bwana, hakika ni neema Bwana, hakika ni neema Bwana. Hatukuzoea namna ile, lakini tumeona neema yako namna ulivyotusaidia, e Bwana. Oh, anaheri mtu ambaye neema ya Bwana imemfunika, anaheri mtu ambaye neema ya Bwana imemfunika. Tunaomba Mungu wetu tusaidie, neema yako na itufunike, neema yako na itufunike kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakuwa tukisikiza mambo ya kusimuliwa, badala yake tutaona kila mmoja atakuwa na wimbo mpya juu ya mambo uliyomtendea. Oh, rabashaka, kama yule mama yule Hana alivyokuwa na uchungu juu ya jambo lake, na ulipomtendea aliimba wimbo mpya, uligeuza wimbo wake. Kuna watu wana wimbo, kuna watu wana wimbo wa maisha magumu, kuna watu wana wimbo wa ndoa ngumu, kuna watu wana wimbo. E Bwana, mambo yao hayako vizuri, badilisha wimbo wao kwa njia ya neema, badilisha wimbo wao kwa njia ya neema, badilisha wimbo wao kwa njia ya neema. Kuna watu hawaelewi wanaanzia wapi, wanaishia wapi kwenye maisha yao, hawajui wanafanya nini, hawajui watafanyaje Bwana, lakini kwa neema pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Receive the grace of God in your life in the name of Jesus. Ongeza makofi kwa Bwana, wewe uliye tayari, ukiwa umesimama, shangilia zaidi mbele za Bwana. Neema ya Bwana na ikufunike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabashekeria. Lord, I give you praise. Lord, I praise your name. Lord, I magnify you. Lord, I praise your name.
Only you are worthy and none like you, Father. Wewe ndiwe Bwana, utukuzwe na ubarikiwe. Sante Mwokozi wetu uliye hai, Mungu wetu uliyetutembelea tangu jana na hata sasa. Mungu, wewe ni Mungu tu, haujawahi kubadilika. Wewe ni Bwana, pokea utukufu na heshima Bwana. Unatupenda mfalme mwema, tujalie kuishi maisha ambayo ataitunza neema yako ndani ya maisha yetu. Tusaidie Bwana, tujalie Mungu, juma hili liwe ni juma letu zuri, iwe ni kliniki yetu ya kupona Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila upinzani wa adui dhidi ya mahudhurio ya watu uliowakusudia kwa jina la Yesu Kristo. Unawajua watu waliochoka, unawajua watu waliokwama, e Bwana, ikawe ni wiki ya kuwekwa huru, ikawe ni wiki ya kufurahia kwao kwa jina la Yesu Kristo. Roho za vikwazo tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo uliyeibia watu na kuwadidimiza katika uharibifu, kuwadidimiza katika mashimo, wewe tunakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa waweze kuwekwa huru, waone neema katika maisha yao. Baba, ninakuinua tena, ninasema asante kwa upendo wako wa ajabu na neema yako kuu ambao Bwana unakwenda kuiachilia kwetu na wengine wamepokea tayari. Kwa jina lako Kristo Mwokozi ninaomba na kushukuru. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tunaishia hapa kwa leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jitahidi kesho tena tutakuwa pamoja. Kiweza mwambie na ndugu yako. Jitahidi sana, usipange kukosa. Neema ya Mungu itakwenda kututendea makuu. Ubarikiwe sana. Karibu mama, tuombea sadaka na kutuahirisha ibada.